Kushuka mwenyewe mahali popote. Ili Mungu ashuke mahali fulani ama ashuke kwenye familia fulani, maana yake lazima aandae mtu kwenye ile familia awe kama ni connection ama awe kama antena ambayo Mungu atafanya nayo mawasiliano ili kuachilia ukombozi kwenye taifa ama ukombozi kwenye familia. Hata kama ile familia ilikuwa imeishakoma kuzaa ama kupata watoto, Mungu analazimisha mbeba kusudi apite pale kwenye ile familia. Mungu hakuwahi kushuka mwenyewe mahali popote, hapana. Mungu alitumia watu kwenye koo, kwenye familia, kwenye mataifa ili kuweza kuleta ukombozi ama kuleta baraka kwenye taifa. Taifa linaweza likapona kwa mbeba kusudi mmoja ambaye ametambuliwa na taifa. Familia inaweza ikapona kwa mbeba kusudi mmoja ambaye ametambuliwa na familia yake. Ukoo unaweza ukapona kwa mbeba kusudi mmoja ambaye ametambulika kwenye ukoo. Ukishindwa kumtambua mbeba kusudi kwenye familia yako, ama kumtambua mbeba kusudi kwenye ukoo wako, ama kwenye taifa lako, ujue utokaa utambue baraka za Mungu ama ukombozi wa Mungu. Utaona kama Mungu yuko mbali sana ama anapatikana kwa upendeleo. Hapana. Nataka nikwambie na nikutie moyo, Mungu yeye hana upendeleo tangu mwanzo mpaka miisho ya dunia, hana upendeleo. Kwenye maisha yoyote, mbeba kusudi ni mtu ambaye ana vita kubwa kuliko unavyodhania. Hata kuzaliwa kwake hazaliwi kawaida, anazaliwa kwa vita. Kuna watu wamebeba makusudi ya hatima ya bara la Afrika, vita yao sio ya kawaida. Kuna watu wamebeba makusudi ya hatima ya nchi ya Tanzania. Kuna watu wamebeba makusudi ya hatima za familia zao. Kuna watu wamebeba makusudi ya hatima za ukoo wao. Kiwango chako cha kusudi ndio kiwango chako cha kupigwa na kupigwa na kujaribiwa. Ukiona majaribu ni makubwa, ukiona misukosuko ni mikubwa, ujue kwamba wewe umebeba kusudi kubwa la Mungu kwa ajili ya watu wa duniani. Ukiona umebeba mimba inakusumbua, mara baba mtoto anasema mimi simtambui, simtaki. Hey, mwambie asante Yesu kwa sababu umeniamini. Ninakushukuru kwa sababu umeniamini, umeliheshimu mpaka tumbo langu limepitisha mbeba kusudi wako. Oh, haleluya. Ipo siku hiyo mtoto utashangaa kitakachoenda kutoliwa. Lakini leo makusudi ya Mungu yamechelewa ama yamebadilishwa kwa sababu wao waliwabeba watoto waliobeba makusudi, wao wenyewe hawakujiamini na wakaanza kuongea kinyume. Oh, kama mtoto wangu umekataliwa, mwanangu bora tu nikuzae umekufa, maana ushakataliwa. Mbeba maono afi, lazima maono yatimie.
Yes.
Wanaweza wakachelewesha kusudi la Mungu kwenye maisha yako, lakini hakuna mtu yeyote anayeweza kulipinga kusudi la Mungu ama kulizuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa kila mtu, kila mwanadamu, aidha kuna watu wengine wamebeba makusudi ya Mungu kuwa wahubiri kama mimi, au kuwa manabii kama mimi, au mitume. Wengine wamebeba makusudi ya Mungu kuja kuwa walimu. Wengine wamebeba makusudi kuwa wachungaji, wainjilisti, kuwa mitume. Wengine wamebeba kuwa wanasheria. Wengine wamebeba kuwa kila mtu kwenye position ama kwenye kusudi la Mungu alilolibeba, Mungu huwa anaachilia kitu kinaitwa upako, anointing. Maana yake upako sio kwa wahubiri tu. Kuna watu wana upako, kuna hakimu kabisa wanasema hivi, huyu mtu kwenye tumbo la mama yake alizaliwa na vitabu vya sheria. Akwambia sheria kifungu namba fulani fulani, hata umpigeje chenga. Sasa huyo amezaliwa kuwa hakimu, kuwa mwanasheria. Maana yake kusudi la Mungu lililomleta duniani ni kuwa mwanasheria. Kila mtu ana kitu ambacho specific ni tofauti na mwingine ambacho Mungu ameweka ndani yake, na hicho ambacho ndio kinaitwa kusudi. Maana ya kusudi ni mbeba hatima. Mbeba kusudi ni mtu yeyote ambaye Mungu anamchagua kwa mapenzi yake yeye mwenyewe.